Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala al-mab'uth rahmatan lil alamin, nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Ndugu zangu walhadhirun, baada ya himdi na sala na salam kwa mtume wetu sallallahu alayhi wasallam, tunawashukuru ndugu zetu ambao mara nyingi wanatupokea hapa wakiongozana na Sheikh Abu Fudail Uthman Siddiq na ndugu zetu wengine katika talabatul ilmi kuifanya markazi hii ni kituo ambacho kinawapokea wageni hasa walinganizi katika dawa sahiha, dawa salafia. Na mara nyingi hukariri kwamba miongoni mwa marakiz ambazo zinaifanyia difaa sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kusimama dhidi ya batil, bid'a na uhizbia ni markazi hii, markazi ya al-Imam al-Allama Hafidh al-Hakami alayhi sahaib rahmatullah. Leo biidhnillah subhanahu wa ta'ala pia nitakuwa na nyinyi ni muda huu mchache katika mazungumzo ambayo namuomba Allah subhanahu wa ta'ala niwafikishe katika yale ambayo nitayasema, kuyasema yale ambayo ni sawa. Fa innahu waliyu dhalik wal qadiru alayhi. Ndugu zangu, miongoni mwa neema za Allah zilizokuwa kubwa ni kumpa tunu kijana wa Kiislamu katika makuzi yake akawa anakuwa kwenye sunna na akawa anakuwa pamoja na ahli sunna, hasa hasa mashekhe na maduati na talabatul ilm, kama walivyozungumza wengi katika ahli ilmi. Kwamba miongoni mwa neema kubwa kwa vijana wa Kiislamu ni kuwafikishwa kukua na walimu na kupata majamaa marafiki ambao watawalea ndani ya sunna, na kinyume chake ni mtihani mkubwa sana. Na wallahi haya ambayo yanajiri sasa hivi katika saha, mara nyingi ukitizama sababu kubwa wale wanaozungumza dhidi ya manhaji salaf ni kwa sababu hawajapewa neema ya kulelewa na mashaikh asatidha ambao wako kwenye sunna. Na mtu ikiwa amekuwa makuzi haya, makuzi ya kulelewa na walimu ambao hawako kwenye sunna, mara nyingi kwenye sairi yake, njia yake, kwenye dawa, maisha ya kawaida, tanasuku yake, kuabudu kwake, anakuwa ni mtu ambaye anabadilika badilika, anafatawa hii leo, kesho hii, kwa sababu haja asili, hajasoma elimu yake sahihi kwa misingi maalumu kwa mashekhe na maulama wakubwa, na hajapewa maelekezo mazuri. Ukiwatizama makhawarij na masahaba wakati wanawafanyia mijadala kina Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhum, walikuwa wakiwaambia undhuru walaysa fikum minhum ahad, tizameni hapo mlipo nyinyi na mawqifu yenu, hawapo katika wao masahaba hata mmoja. Kwa hiyo kule kukaa mbali na watu wa sunna ni mtihani mkubwa sana. Tizameni pia kisa cha Abu Musa na Ibn Mas'ud. Alipokwenda Abu Musa msikitini akawapata watu wamekaa, Hilaqan, wakiimbishana adhkar, wama hum hasa yauduna biha at-tasbiha wat-takbira. Akarudi kule kwa Abu Abdurrahman Ibn Mas'ud akamwambia aliyemwambia, wakarudi baadaye. Lakini hujja aliyoisimamisha Abdullah ibn Mas'ud radhiallahu anhu, aliwaambia nyinyi masahaba hao, yani masahaba wako wamejaa, na nyinyi mnafanya mambo ambayo wao hawajafanya mambo haya. Maana yake nyinyi mfunguo mlango wa dhalala. Kwa hivyo ndugu zangu, katika neema kubwa kwa kijana wa Kiislamu ni kulelewa na walimu wa kisunna waliosomeshwa manhaji salaf na mashaikh na maulama wa sunna wa dawa hii salafia. Kinyume na hapo ndio haya leo tunayaona kwa baadhi ya watu, yuasirun wa yuqaiduna qawaidan wa usulan laysa ala nahji sahih. Ndio leo unaona watu wanaweka misingi, kanuni, wakizitumia hizo kanuni na hiyo misingi ambayo haiko katika njia ya sawa, wakiwapotezesha maulama, yudhallilun ahla alilm, yubaddi'una ahla alilm biha, wakiwabidiisha maulama kwa misingi ambayo wamekaa tu wao au wameichukua kwa watu, imma ni takfiriyin, watu wenye mfumo wa kuwakufurisha watu na maulama. Kwa mfano leo tu kwa haraka, ukitizama katika saha ya dawa, wale ambao wako nje ya mji kidogo, wako baadhi ya maduati wa kihizbi wakiwazungumza maulama wa ahli sunna kwa ubaya, bali wameshindwa namna ya kutaamali na yale makosa yaliyotokea kwa baadhi ya maulama wa sunna ambao ijtihadi zao ziko wazi katika kuidify sunna na kuilingania sunna. Ukawakuta wengi wanaokufurisha, mfano kina Nawawi, kina Ibn Hajar, kina Al-Baihaqi, kina Suyuti na wengine kama maulama ambao maulama wa sunna wanapowazungumza hawa wanayakosoa yale makosa yao na kuyadhihirisha kwa watu, lakini wanatizama pia mchango wao kwenye dini. Tangu zamani wao wanatizama mambo hivyo. Sasa hii ni moja katika faida za kulelewa na mashehe wa kisalafi, maulama wa ahli sunna kwenye makuzi ya dawa. Neema kubwa sana inapatikana. Lakini mtu akilelewa au akawa anawaiga hawa almusayyasa wana harakati na mfano wao, huyo atakuwa kila siku yeye kubadilika, kila siku aleta hili, akienda kwenye mtandao, kwa sababu yeye anasoma kwenye mitandao, akienda hapa anakuta haya, anakuja kuzungumza tena. Yeye elimu yake ni kuona fulani anafungua vitabu, anataja kitabu hiki, lakini hana misingi ya kutaamali na yale mambo yanayopatikana kwenye vitabu. Maulama wameelekeza, wametoa utaratibu wa sisi kutaamali na yale yanayopatikana kwenye vitabu, namna ya kufahamu, namna ya kuebeba, kama ni ile haki namna ya kuichukua uelewe vipi, kama ni batili iliyokaririwa tuelewe vipi, tumhukumu vipi yule aliyefanya, hali yake ikoje. Haya ni mambo yanahitaji mtu kukaa kwa mashehe wa kisalafi na maulama wa ahli sunna. Sasa miongoni mwa mambo ambayo yanadhihirisha upotovu wa watu wengi ni sunna ya Allah kuwatahini waja wake. Pale linapotokea tatizo au mtihani, Mara nyingi huwa wanadhihirika wale watu ambao wanadhani salafia, wanaodai usalafi. Kwa hiyo hudhihirika jambo lao watu hao, ima wakawa wao yajhaluna haqiqata salafia, hawaufahamu uhalisia wa dawa salafia, au kiuhalisia wao ni mahizbi wala si masalafi. Mara nyingi inapotokea mitihani, ima akafa mtu, basi watu hao hudhihirika. Masiku ya karibuni imetokea amekufa Abu Muawiya, Allah amrehemu na amsamehe. Kupitia kifo chake wamedhihiri watu na uhalisia wao umedhihirika, na imedhihiri mengi sana. Walikuwa kina Abu Zaghari, kina Abu Mus'ab, walikuwa ni mutasattirin, wamejistiri, wamejificha kwenye safu ya salafia. Lakini mtihani huu uliopita Allah amewadhihirisha katika moja ya hali mbili, na ya pili ni zaidi, na ndiyo sawa. Imma hawajui dawa salafia, au wao si masalafi, na uhalisia ni kwamba wao ni mahizbi. Kwa hiyo Allah ametudhihirishia uhalisia wao na zile tanaqudhat, vile wanavyojigonga kuonesha kwamba hawakuasili masala ya kielimu vizuri, hawakusoma misingi ya kielimu vizuri. Na ndio maana leo yatakhabatun khabta ashwa, leo wanakosea kosea, wanajigonga. Kwa mfano maneno yanazungumza Abu Mus'ab kwamba leo asema kwamba leo mnapomkataza mtu asimsikilize mwanachuoni fulani, hivi mnataka aende wapi? Hamuoni kama mnaodhulumu hawa watu? Wewe miaka ya nyuma Abu Mus'ab ulipokuwa ukisherehesha na kutoa fatawa za ulama dhidi ya Yahya Hajuri, wale watu walikuwa wanataka waende wapi sasa? Haya, warudishe basi wale watu waende kwa nani? Basi mwadhulumu vijana. Sasa huyu kwa nini yatanaqab? Kwa sababu hakusoma dawa salafia vizuri, na Allah amemdhihirisha, na akawa anazungumza kwenye masala ya jarh na taadil maneno wallahi yastaghribu minha saghir, kijana mdogo anashangaa maneno haya. Maneno hayajajengwa kwenye msingi wa elimu sahihi, na alikuwa amejistiri, lakini Allah amemfedhehesha maneno yaliyojaa jahili. Kadhalika Abu Zaghar kuja na kawaid na misingi ambayo ukimrudisha hapo nyuma atashindwa kujibu. Walillahi alhamd, na sisi tumefanya mihadhara juu ya madai yake kwamba eti Muhammad ibn Abdullah al-Imam wamemtetea yeye maulama, akawataja 1 2 3, wamempa udhuru. Sisi tukamuuliza maswali, Ansar Sunna Sudani ni mahizbi, hawa ansari wa kwetu pia, lakini hasa hasa wale wa Sudani. Lakini Sheikh Al-Fauzani ameulizwa suala kuhusiana na hawa Ansar Sunna wa Sudani, akasema ni katika ahli sunna na watu wasome kwao. Hao musafika wenyewe, jamaa zao wenyewe wanaoafikiana kwenye manhaji moja, walioko Sudani, mashehe zao wao wanaowakubali, wanasema Sheikh Al-Fauzani hapa amekosea, haki ni kwamba Ansar Sunna ni mahizbi, ni watu wa bidaa. Kwa hiyo Sheikh amejitahidi, amekosea, sisi tunampa udhuru. Kina Ansar Sunna ni mahizbi, ni watu wa bidaa. Lakini yeye Kwa msingi wake huu tukamuuliza maswali kwamba haya, tuambie kama mtu wa bid'a kupewa udhuru na mwanachuoni ndio tayari sasa sitozuiliwa kumzungumza na bado atabaki kwenye salafia, basi hawa pia wabakishe kwenye usalafi. Kadhalika ya Al-Hajuri, nyinyi muamini kwamba si salafi, lakini Sheikh Al-Fauzani ameulizwa kuhusu Al-Hajuri akasema ana ma aarifu minhu illa al-khair, sifahamu kutoka kwake isipokuwa khairi. Je, tusome kwake? Akasema naam, someni kwake, istafidu minhu. Haya, wasemaje Abu Zagari? Ya Al-Hajuri kapewa udhuru na nani? Sheikh Al-Fauzani. Ya Al-Hajuri atakuwa salafi? Kwa hivyo hii yote ni kwa sababu mtu hajasoma misingi sahihi ya Ahli Sunna, na ndio maana unaona leo ana kauli hii, kesho ana kauli hii. Abu Mas'ud al-Ansari alimtaka Hudhaifa amnasihi na ampe wasia, akamwambia inna dhalalata haqqa dhalala an ta'rifa ma kunta tunkir wa tunkira ma kunta ta'rif. Dhalala ya kweli ni wewe ukayakubali uliokuwa ukiyakataa au ukayakataa uliokuwa ukiyakubali. Wa iyyaka watalawuna fi dinillah, na tahadhari wewe kubadilika badilika kwenye dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukija upande wa pili kwa Muhammad Bachu, hizbi uhizbia wake wadhiha. Mwanzoni alikuwa kwenye salafia kwa maelezo yake yeye, lakini hafahamu usalafi ni. Baadaye akasema kwa nini nimeacha usalafi jadida? Alikuwa kwenye usalafi ambao leo anauita usalafi jadida. Zamani Sheikh Abdul Fadhli kwake alikuwa ni nani? Ni salafi, ni hizbi? Salafi kwa sauti yake yeye mwenyewe. Leo Abdul Fadhli hizbi, salafi jadid, miaka miwili tu. Sasa ukitizama njia yake utafahamu kwamba huyu mtu ni kwa sababu hana misingi sahihi, ndio maana anabadilika badilika. Leo amezungumza hivi, kaeni baada ya wiki mbili au mwaka mmoja atazungumza vingine tena. Na ndio mtihani wanaopewa watu ambao hawajasoma taaluma sahihi juu ya misingi sahihi. Katika mtihani aliopewa Bachu na wenzake hawa wanaozungumza jambo moja sasa hivi. Kwa hiyo kusoma kwa maulama wa ahli sunna na mashekhe wa kisalafi ni neema kubwa sana, kwa sababu utapewa misingi madhubuti ya kutaamali na mambo. Na Allah subhanahu wa ta'ala yeye lazima atatutahini, atatupitisha kwenye mitihani mbalimbali kama alivyosema, ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza alkhabitha min at-tayyib. Al-Allama Ibn Kathir anasema la budda an yaqida sababan min almihna yadhharu fihi waliyuhu wa yaftadhihu fihi aduwwuhu. Hakuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kuwaacha waumini juu ya yale ambayo nyinyi wanafiki mko nayo, mpaka Allah awachengue awabainishe wa kweli na vile vizuri kutokana na vile vibaya. Ibn Kathir akasema hapana budi Allah subhanahu wa ta'ala ataleta sababu katika mitihani, watadhihiri kupitia hiyo mitihani mawalii wake, na watafedheheka kupitia mitihani yake Allah subhanahu wa ta'ala maadui wa ahli al-iman. Idhan yurafu bihi almu'min as-sabir, kupitia hiyo mitihani atajulikana muumini mwenye subra, wal munafiqu al-fajiru, na munafiq ambaye ni muovu, kupitia mitihani watadhihirika.
Kwa hiyo tukio hili ambalo limetokea limetudhihirishia mambo mengi sana. Watu wengi ambao walikuwa wamejistiri wamedhihirika. Na wengine ni mashehe tulikuwa tukiwapenda, lakini ushirika wao, ushirikiano wao na baadhi ya watu wa fitna umekuwa uko wazi. Walhamdulillah. Kwa hiyo ni sunna ya Allah. Alif Lam Mim. Hasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. Allah amefungua hii sura na huruf al-muqatta'a, kisha baadaye akasema hivi wanadhani watu waacha wakidai wana imani na wao hawapewi mitihani? Hapana, kwa hakika tuliwapa mitihani wale ambao walikuwa kabla yao, na Allah akawatambua wale wa kweli kwenye imani, kadhalika wa kweli kwenye salafia. Wala ya'lamanna al-kadhibin, na Allah subhanahu wa ta'ala akawatambua wale waongo kwenye madai yao. Wale pia walikuwa wakidai usalafi kwamba wako kwenye manhaji ya jada, wako na maulamaa na mashekhe, walikuwa wakiwataja maulamaa kwa sifa kubwa. Mitihani ilivyokuja injarafu, wametoka, wamedhihirika. Walillahi alhamdu wal minna. Kwa sisi masalafi, kwa sababu tuna maelekezo thabit, hatuteseki. Miaka ya nyuma wao hao hao ambao leo wanaleta talbis walikuwa wakiwasema maulama vizuri, kina Sheikh Rabi mwanachuoni mkubwa, Sheikh Abdullah al-Bukhari, Sheikh al-Jabiri, Sheikh al-Jami, An-Najmi rahimahullah, na wengine katika maulama wa ahli sunna. Na walipozungumza kwenye baadhi ya kadhia, waliyazungumza maneno yao na kuyasambaza maneno yao, lakini walipokuwa si watu wa kweli, Allah amewatahini na wakadhihirika. Kwa jambo lao likawa wazi, walillahi alhamdu wal minna. Kwa kina Abu Zakar, kina Mus'ab, hawa ni mahizbi washadhihirika hizbi wao. Ama Bachu hadithi wala haraj, hizbi taih, hizbi ambaye hajui ashike njia gani. Leo yuko hapa, kesho hapa, leo azungumza haya, kesho haya. Jana alikuwa salafi kwa madai yake yeye, leo usalafi umekuwa ni jadid. Abul Fadhli kwake alikuwa ni salafi jana, miaka miwili si mwaka mmoja nyuma, sasa hivi hizbi. Kwa hiyo sasa ni mtu ambaye mutalawin, haelewi njia iko wapi. Na sababu kubwa ni kwamba hajasoma kwa maulama misingi sahihi ya kutaamali na mambo na maneno ya maulama. Kweli ni jambo la kwanza ambalo nimelizungumza sasa hivi hapa kweli.